Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, nikute Instagram natumia Pasco Mzee wa Chimbo. Moja kwa moja leo nataka nikupe kuhusiana na laana ambayo iko katika taifa la Marekani, laana ya Tippecanoe. Tangu mwaka 1840 mpaka sasa, rais yoyote wa Marekani atakayechaguliwa katika mwaka unaoishia na sifuri lazima atashambuliwa na kufa akiwa madarakani.
Seemingly perpetuating an eerie pattern that had been affecting United States presidents for nearly a century and a half. A pattern that believers in the supernatural think may have begun in the early 19th century.
Ni marais 8 wamechaguliwa tangu mwaka huo, wote wamefariki wakiwa Ikulu, kasoro mmoja tu aliyenusurika na shambulio hilo. Siku chache baada ya Tanzania kumaliza uchaguzi wake Oktoba 28, 2020, Marekani pia wakapiga kura kumchagua rais wa awamu ya 46 wa nchi hiyo. Ni wazi Trump ameshindwa kutetea kiti chake na sasa nchi hiyo itaongozwa na rais mpya Joe Biden aliyechaguliwa mwaka huu 2020. Sasa katika pita-pita zangu katika historia nikakutana na hiki kitu kinaitwa laana ya Tippecanoe. Hii inaaminika kuwa ni laana ya kifo kwa kila rais wa Marekani atakayechaguliwa kuwa rais katika mwaka unaoishia na sifuri. Mfano, mwaka 1960, mwaka 1980, 2000 na kadhalika. Na laana hii inatajwa kuwa ipo tayari mlangoni kwa rais mpya wa US Joe Biden, kwa sababu na yeye amechaguliwa katika mwaka unaoishia na sifuri, yaani mwaka 2020 au mwaka unaogawanyika kwa 20. Laana hii ilianza rasmi mwaka 1840. Toka hapo mpaka leo kuna rais mmoja tu aliyechaguliwa katika mwaka unaoishia na sifuri aliyenusurika kifo akiwa madarakani. Huyu ni George Walker Bush aliyeshambuliwa Mei 10, 2005 na kunusurika kufa. Wengine wote 7 wamekuwa wakifa wakiwa madarakani tangu mwaka 1840. Laana hii ilianzaje? Mwaka 1840 William Harrison alichaguliwa kuiongoza nchi hiyo kama rais wa awamu ya 9. Lakini licha ya kuwa kabla alikuwa mpambanaji, mwanajeshi aliongoza mapambano kwa moyo wote katika vita mbalimbali, lakini wengi walimpinga katika suala la kugombania urais. Hawakumtaka awe rais. Hata alipochaguliwa kuwa rais mwaka huo 1840, aliishiwa kuwekewa sumu katika chakula na kufa mwezi mmoja tu baada ya kuapishwa. Yaani alitumikia urais wake kwa mwezi mmoja tu. Aliapishwa Machi 4, 1841 na alifariki kwa sumu siku hiyo Aprili 4, 1841. Japo taarifa ilisema alikufa kwa typhoid. Licha ya moyo wake mkubwa na wa kupambania nchi hiyo katika vita nyingi, lakini hawakuwa na fadhila kwake. Baadaye ikaaminika kuwa kifo chake kilikuwa cha masikitiko makubwa. Ndiyo maana akaiacha laana hiyo. Kama yeye alivyochaguliwa katika mwaka unaoishia na sifuri au unaogawanyika kwa 20 na akauliwa akiwa madarakani, ndivyo ilivyo pia kwa marais wote waliofuata miaka ya mbeleni. Ukichaguliwa katika mwaka unaoishia na sifuri, basi utashambuliwa na kufa ukiwa madarakani. Inaitwa laana ya Tippecanoe kwa sababu Tippecanoe lilikuwa ni jina la utani la Harrison. Jina hili lilitokana na moja kati ya vita kubwa ya Tippecanoe aliyowahi kuiongoza na kushinda mwaka 1811. Laana hii ilikuja kugunduliwa mwaka 1931, ikathibitishwa tena mwaka 1948. Hapa na kuletea marais 8 wote wa Marekani waliochaguliwa katika miaka inayoishia na sifuri na wakafariki wakiwa madarakani, kasoro rais mmoja tu ambaye alinusurika kufa katika shambulio lililolenga kumuua Mei 10, 2005. Huyu ni George W. Bush aliyekuwa rais kati ya mwaka 2000 na 2009. Mwaka 1840 alichaguliwa William Henry Harrison kuwa rais wa awamu ya 9. April 14, 1841 akafa kwa typhoid akiwa Ikulu. Japo ukweli ni kwamba aliwekewa sumu kwenye chakula, na huyu ndiye aliyeacha laana hii.
Mwaka 1860 alichaguliwa Abraham Lincoln kuwa rais wa awamu ya 16 wa Marekani. April 15, 1865 alifariki baada ya kufanyiwa shambulio akiwa madarakani. Mwaka 1880 alichaguliwa James Garfield kuwa rais wa awamu ya 20. Septemba 19, 1881 alifariki baada ya kushambuliwa akiwa madarakani. Mwaka 1900 alichaguliwa William McKinley kuwa rais wa awamu ya 25. Septemba 14, 1901 alifariki baada ya kufanyiwa shambulio akiwa madarakani. Mwaka 1920 alichaguliwa Warren G. Harding kuwa rais wa awamu ya 29. Agasti 2 mwaka 1923 alifariki kwa mshtuko wa moyo akiwa madarakani. Mwaka 1940 alichaguliwa Franklin Roosevelt kuwa rais wa awamu ya 32. April 12, 1945 alifariki ghafla tu baada ya kusemekana kuwa damu iliingia kwenye ubongo akiwa madarakani. Mwaka 1960 alichaguliwa John F. Kennedy kuwa rais wa awamu ya 35. Huyu pia aliuawa kwa shambulio dhidi yake Novemba 22 mwaka 1963 akiwa madarakani. Mwaka 1980 alichaguliwa Ronald Reagan kuwa rais wa awamu ya 40. Juni 5, 2004 alifanyiwa shambulio na kufariki. Huyu alishambuliwa akiwa nje ya madaraka, yaani alikuwa ameshamaliza muda wake wa uongozi kama rais. Mwaka 2000 alichaguliwa George W. Bush kuwa rais wa awamu ya 43. Huyu ndiye rais pekee aliyenusurika kifo katika mwendelezo wa mashambulio haya yanayowalenga marais wote wanaoingia madarakani katika mwaka unaogawanyika na 20 au mwaka unaoishia na 0. Bush alishambuliwa na kunusurika kifo Mei 10, 2005. Mwaka 2020 amechaguliwa Joe Biden. Je, laana hii itamfikia pia? Ikimfika atanusurika kama Bush au atauliwa kama wengine wote? Laana hii inatokea muda wowote rais akiwa madarakani. Inaweza kuwa ni katika muhula wake wa kwanza au muhula wa pili madarakani. Kama sababu ya vifo hivi vyote sio laana kama inavyoelezwa, sababu hasa itakuwa ni nini? Maana marais wote 8 wameshambuliwa madarakani, huku 7 wakifariki kwa mashambulio hayo, na hii inaweza kuwa kama kawaida. Hii ni Ayo TV Update. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Endelea nasi kukaa kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni Millard Ayo.